Misomisondo, umepigaje hapo? Siku hizi hatusikii tena miruzi ya DJ Haribi wala ucheshi wa Mandonga Mtukazi, na hiyo ndio maana halisi ya kila zama na zama zake. Enzi za 20% sio enzi za Diamond Platnumz. Najua bado hamjanielewa nini namaanisha. Haya, nisikilize kwa makini. Nimechagua kuheshimisha mwezi Aprili kwani ndio mwezi ambao lilifanyika tukio kubwa la kuyaunganisha mataifa yetu mawili, Tanganyika na Zanzibar, na ndio mwezi ambao alizaliwa fundi wa kabumbu Pedro Pacome Zouzoua PPZ. Ilikuwa ni Aprili 30 mwaka 1997 pale nchini Ivory Coast. Kila zama na zama zake mtu wangu, kwani zama za Baraka Edson Mpenja zikiwa zinaelekea ukingoni, akili yake kwa sasa inawaza kurudi kwao Umalila na kuachia kipaza sauti Upcoming Boys, Garibu Mzinga na Hayubu Injo. Ndizo hizo nyakati zinazoelekea ukingoni kwa mwamba wa Lusaka, na sasa watu wanaliimba jina la Profesa wa Ball. Alipotua pale Terminal 3 na bleach kichwani, wabongo hatukuacha utamaduni wetu wa kumchukulia poa mchezaji kabla ya kumtazama uwanjani. Wapo waliosema amepaka bleach kama Antonio Mateus de Santos wa Manchester United, lakini mimi Mr Enjoy Football niliwajibu kwa kuwaambia time will tell. Na mfahamu huyu kiumbe tangu akiwa pale ASEC Mimosas. Kwenye lile pila Gamondi, mifumo yote pendwa ya kocha Gamondi iwe 4-3-3 au 5-2-3, Pacome anatumika kama kiungo mlainishaji. Nipe chafu nikupe safi, ball on the space, man on the space, ball on the net. RIP Mwalimu Kashasha, msalimie Mafisango, mwambie tuna profesa wa ball kwenye ligi yetu, jeuri ya Master Gamondi.
Na Medeama wakafanya hiyo biashara ya wachezaji 9 ambao walikuwa ndio wachezaji muhimu kwa msimu uliopita, akiwemo pia defender Daniel Opoku. Pacome Zouzoua. Pacome! Kama jana kama leo, Pacome Zouzoua. Akili ni nywele brother, za kwake zina bridge. Jibu lake nini hilo? Utajibu wewe. Pacome Zouzoua huyo. Benjamin Mkapa imekuwa nyumbani. Hapa pamekuwa sehemu ya kujidai. Aliwa drive na kupita katikati ya watu kama hawamuoni hivi, akaweka shuti sehemu ambayo Felix alibaki akitoa tu macho. Nyavu ndio zimekuwa sehemu ya kupokea mpira mzito kweli kweli wa Pacome Zouzoua. Huyu anawafundisha wengi namna ya kucheza, lakini hii imekuwa ni kuwafundisha pia namna ya kuwanyanyasa Medeama kwa mara nyingine tena.
Profesa wetu wala hakusoma vyuo vikubwa duniani kama Harvard University, USA, California Institute of Technology, USA na Oxford University, UK. Hapana, taaluma ya profesa wa football aliipata katika vyuo vya ASEC Mimosas, Daugavpils, Gagno, Sparta Prague B na leo anaendelea na masomo yake katika chuo kikuu cha wananchi Dar es Salaam, Young Africa. Profesa Pacome yeye hupendelea zaidi masomo ya kiungo wa kati, central midfield, kiungo wa ulinzi, central defensive midfield, kiungo mshambuliaji, central attacking midfield. Huyo ndio Profesa Peodoh Pacome Zouzoua PPZ. Kwa sasa maprofesa wote wamekubali kumpa cheo cha mwalimu mpya wa viungo kwenye ligi yetu.
Usahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha nne na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa